Swali la lazima ilikuwa ni fasihi simulizi. Swali la A, fafanua maana ya lakabu. Kwa hivyo lakabu ni matumizi ya majina ya kupanga anayojipa mhusika au anapewa na wengine kulingana na sifa zake. Kwa hivyo lakabu ni matumizi ya majina ya kupanga. Ni matumizi ya majina ya kupanga. Na majina haya ya kupanga tumesema kuwa mhusika anaweza akajipa yeye mwenyewe au akapewa na watu wengine kulingana na zile sifa zake au yale matendo yake, mazungumzo yake. Kwa hivyo ukisema tu ni matumizi ya majina ya kupanga ni sawa. Unaweza ukajipa ama ukapewa na mtu mwingine. Unazoa alama zako mbili. Basi sifa za lakabu ni zipi? Kwanza huwa ni neno au fungu la maneno. Kwa hivyo inaweza kuwa ni neno moja au fungu la maneno. Huwa na maana iliyofumbwa. Yaani ina maana kuwa ina maana yake imefichwa. Lakabu hulandana na sifa hasi au chana za aliyepewa. Kulandana ni inalingana, ni kule kulingana, au kufanana na zile sifa ambazo ni mbaya au nzuri. Hasi ni mbaya au nzuri za aliyepewa. Kwa hivyo unaweza kupewa lakabu yako jina. Inaweza kuwa ni sifa zako nzuri au mbaya. Iwapo sifa zako ni kuhusu mtu ambaye ni mchoyo, jina ni kuhusu choyo, itakuwa ni kwa sababu ya sifa zako ambazo ni hasi. Sifa huwa ni za kusifu au kudhihaki. Sifa huwa ni za kusifu au kudhihaki. Pia lakabu hudumu. Hudumu na hata linaweza kuchukua sifa jina halisi la mhusika. Lakabu hudumu. Ukiangalia kama wale wanamuziki, majina yao yanadumu hadi hujui jina lake ni lipi. Lile la kuzaliwa mpaka akueleze lote. Kwa hivyo huweza kudumu, linakuwa jina lake halisi. Pia lakabu hutumia sitiari au istiari. Kwa mfano kama mtu anaitwa Simba, ana jina lake lile la kuzaliwa lakini ana lakabu ambayo amepewa na watu ama amejipatia. Unasema yeye ni Simba, anaitwa Simba. Si unaona ni sitiari? Ina maana ya ndani kuwa ni mkali. Cha, kwa nini lakabu ni muhimu katika jamii? Humsifu mhusika. Hapa ni umuhimu wa lakabu, inaweza kuwa inamsifu mhusika au inamkenjeli. Ni jina la heshima. Ni jina la heshima. Sasa iwapo huyo mtu ni mtu ambaye ni mtajika, unampa lakabu, ni jina la heshima. Huficha jina halisi la mhusika. Ukipewa lakabu ina maana kuwa jina lako limefichwa. Huficha jina halisi la mhusika. Hutoa tabia za mhusika. Inatoa tabia za mhusika kwa namna ambayo ni fiche. Kwa sababu ukikuita wewe ni simba, tayari tunajua ni mkali, lakini kuna sifa nyingine inaweza kuwa pale ndani kama simba. Unaweza kuwa wewe ni mahiri sana. Ndio tunaona zile sifa zako pale, lakini zimejificha. Inatoa tabia za mhusika kwa njia fiche. Huhifadhi historia. Inahifadhi historia hasa kwa watu ambao walikuwa maarufu. Baba Shirandula alikufa. Jina lake ilikuwa Shirandula. Ilikuwa si ndio? Lakini hilo ndio unafanya nini? Unakumbuka, si ndio? Unakumbuka vile alikuwa pia anaigiza mambo ya kunywa soda. Sidhani kuna mwingine amefanya namna hiyo. Hutoa picha fulani kumhusu mhusika. Hutoa picha fulani kuhusu mhusika. Da, jadili manufaa ya utafiti katika fasihi simulizi. Manufaa ya utafiti. Sasa ni vizuri tunafanya marudio, sidhani nimekufunza hayo. Manufaa ya utafiti, faida za utafiti. Kwanza uhifadhi tanzu za fasihi simulizi. Ukitafiti unahifadhi tanzu. Na tanzu za fasihi simulizi ni hadithi, kuna semi, kuna gani nyingine? Mazungumzo. Pia kuna nudhuma, na ndani ya nudhuma kuna nyimbo na nini? Na ushairi simulizi. Kwa hivyo inahifadhi zile tanzu. Wakati unaenda kutafiti kuhusu katika fasihi simulizi unahifadhi zile tanzu. Pia unaboresha ukusanyaji wa data. Unaboresha ukusanyaji wa data. Ukifanya utafiti unaweza kuboresha, unaweza kwenda na kuchukua data yote, kuboresha ukusanyaji wa data. Unabainisha mbinu tofauti za kuwasilisha vipera. Unaweza kuwasilisha vipi wakati unaenda kwenye nyanjani kutafiti, unaona vile watu wanawasilisha nyimbo zao. Kwa hivyo unaweza kubainisha mbinu tofauti tofauti za uwasilishaji wa vipera. Mbinu tofauti tofauti za uwasilishaji wa vipera. Uhifadhi tanzu na kuzirithisha. Kwa hivyo hapa ni huzirithisha kwa vizazi vya kesho. Kwa hivyo inazihifadhi tanzu na hivyo lengo lake ni kufanya nini? Kuzirithisha kwa vizazi vya kesho. Kurithisha, wewe tunaambiwa unarithi. Unarithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pale kwa kizungu unasema unapisha from generation to generation. Pia uhifadhi utamaduni, uhifadhi utamaduni. Wakati unatafiti unaendelea unahifadhi zile tamaduni za jamii, tamaduni na desturi za jamii. Pia unaonyesha kuzionea fahari tamaduni, kuzionea fahari tamaduni. Pia huleta umoja na uelewano. Huleta umoja na uelewano kati ya jamii mbalimbali. Hasa wakati jamii zinakuja pamoja, unatafiti alafu unaangalia jinsi wanawasilisha. Lazima muelewane, lazima waelewane ndio waweze kuwasilisha pamoja. Kwa hivyo ndio maana tunasema wanaleta umoja na uelewano kati ya jamii. Iwapo ni ngomezi ili atuonyeshe vile anapiga ngoma, lazima wengine waje na washirikiane. Na katika kule kushirikiana kuna kuelewana. Ndio maana tunasema kuna kuleta umoja na uelewano kati ya jamii mbalimbali baada ya kuelewa sababu tofauti zao kitamaduni. Pia Pia ukuza uelewa wa lugha za kiasili. Ukiangalia tanzu nyingi za fasihi simulizi pia huwasilishwa katika lugha za Kibantu. Kwa hivyo inakuza kuelewa kwa lugha za kiasili. Kukuza kuelewa zile lugha za kiasili. Tulisema kuna kuhifadhi tanzu pia huhifadhiwa na kuweza kudumu muda mrefu. Huhifadhiwa na kuweza kudumu muda mrefu. Kwa sababu kumbuka, katika ukusanyaji wa data lazima urekodi data. Kwa hivyo unahifadhi kwa muda mrefu. Pia huweza kufikia idadi kubwa ya hadhira. Iwapo umehifadhi na umehifadhi kwenye mtandao, ina maana kuwa idadi kubwa ya hadhira inaweza kupata kwa muda mfupi. Iwapo nimetoka hapa nikaenda kuangalia Wagiriama wakiimba na unatoa ile video, ukiwa kwenye mtandao kila mtu anaweza kuona kwa muda mfupi, kila mtu ulimwenguni. Kwa hivyo ukihifadhi kwa njia ya mtandao, jamii inaweza kufikia idadi kubwa ya hadhira kwa muda mfupi. Tuingie hadithi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali la pili, eleza nafasi ya vijana na wazee katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, alama 20. Kwa hivyo tuanze na nafasi ya vijana. Vijana wamewasilishwa vipi? Na hapa kumbuka, ili wewe upate ile alama, uzoe alama, mifano ilikuwa muhimu. Kwanza wamesawiriwa kama chombo cha kuzalisha mali, chombo cha kuzalisha mali, na pale tunamuona mzee Makutwa anawatumia vijana katika mgodi kwa manufaa yake mwenyewe. Chombo cha kuzalisha mali. Mzee Makutwa anawatumia vijana katika mgodi kwa manufaa yake mwenyewe, katika mgodi kwa manufaa yake mwenyewe Makutwa. Pili, pia wamesaulika na viongozi. Wamesaulika na viongozi, na ndio maana kuna ile changamoto ya ukosefu wa kazi. Wamesaulika na viongozi na ndiposa wamekumbwa na changamoto ya ukosefu wa kazi licha ya kuwa wamesoma hadi nini? Chuo kikuu. Kumbuka saa inadai wakizungumza. Wanasema mradi tu uone ile Probox utapata kazi. Kwa hivyo ina maana kuwa wamesaulika na viongozi na ndio maana kuna ule ukosefu wa kazi licha ya kuwa wamesoma hadi chuo kikuu. Pia vijana wanasaulika kama waliopotoka kimaadili. Tunaona wanatumia matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hivyo wamepotoka kimaadili, tunaona washiriki katika matumizi ya dawa za kulevya. Na pia unasema wamepotoka kimaadili kwa sababu kuna wale manyapara waliowalinda vijana wenzao katika mgodi. Wanaitwa manyapara. Pia vijana ni viumbe dhaifu. Ni viumbe dhaifu, ndio maana wanateswa mgodini, wanateswa pale kwenye mgodi. Na wanateswa vipi kwenye mgodi? Kuna mazingira mabaya ya kazi, wanafanya kazi ya sulubu bila malipo, na pia tunaona wananyimwa ule uhuru wa kutembea. Unasema tu wanateswa pale mgodini kwa kufanywa kazi kwa mazingira mabaya. Pia hawajitumi kusaidia katika maisha yao. Au sema hawajibidiishi. Hawajibidiishi kujisaidia katika maisha yao. Tunaona saa inadai hawana kazi, wanasimama dukani wakihesabu magari. Wanasimama pale wakihesabu nini? Magari, saa inadai. Kuna wale ambao wanawalinda vijana au harakati. Huyo si kijana, tunajuaje kama ni kijana? Alimzawadi si kijana. Tuone pili, nafasi ya wazee katika jamii. Kwanza wana ubinafsi, kwa sababu mzee Makutwa anawatumikisha vijana mgodini ajinufaishe. Kwa hivyo ina maana kuwa ni wenye ubinafsi, anajifikiria yeye mwenyewe. Ni wenye ubinafsi, kwa hivyo anajifikiria yeye mwenyewe. Na anafanya hivi vipi? Kwa kuwatumikisha vijana. Makutwa anatumikisha vijana na watoto ili ajinufaishe. Pia wana kiu ya kupata mali. Tunaona pale mzee, licha ya mzee Makutwa kupewa marupurupu ya kustaafu akiwa waziri, bado tunaona anahusika katika biashara haramu. Licha ya kuwa amepewa yale, licha ya kuwa Makutwa amepewa marupurupu ya kustaafu kama waziri, bado anajihusisha na biashara haramu ili aweze kujitajirisha zaidi. Anajihusisha na biashara haramu ili aweze kujitajirisha zaidi. Na pia hawa ni viongozi, tunaona ni viongozi. Makutwa alikuwa kiongozi serikalini, alikuwa nini? Waziri. Wakombozi. Unatoa tu mfano, unasema mzee Makutwa anahusika katika ukombozi wa watoto na vijana. Anahusika katika ukombozi wa watoto na vijana waliokuwa wakidhulumiwa katika mgodi.